Ebana, movie inaanza mjini shule. Teacher yuko mbele anafundisha. Baada ya muda kidogo, kuna binti anaitwa Gift anaingia, yuko lesi vibaya yani. Tayari ameshachelewa. Teacher akamwita na kuanza kumfokea. Hivi wewe mtoto una shida gani? Yaani kila siku unachelewa wewe tu. Teacher akafoka sana pale mbele kumfokea yule binti, maana kila siku yeye ndiye anayechelewa tu. Baada ya muda kidogo akamruhusu kukaa, lakini teacher akaendelea kufoka tu. Watu kama nyinyi siwahitaji kwenye darasa langu na ndio mnanifelisha, huku wengine wakawa wana enjoy tu pale Gift alivyokuwa anafokewa. Kisha teacher akaendelea kufundisha pale. Basi bwana, baadaye muda nyumbani ukafika. Huyo hapo mwamba anaitwa Lei na huyo hapo demu ni Sonia. Sonia anampenda sana Lei kinoma, lakini hajawahi kumwambia kwamba anampenda. Kwa hiyo Lei anamchukulia kama rafiki tu. Lei na mdogo wake anaitwa Sharon. Sharon rafiki na Sonia. Baada ya muda kidogo Sharon anafika na kumkumbatia kaka yake pale. Lei anamuaga pale Sonia, kisha wanaingia kwenye gari na kuondoka zao. Kesho yake darasani, ticha anafundisha, ndipo Gift anaingia tena amechelewa. Ticha akamuita na kuanza kumfokea pale. Hivyo mtoto una nini? Kila siku tu unachelewa wewe. Yaani wewe ndio unajua sana usingizi au? Sasa leo siwezi kukusamehe. Utapiga magoti mpaka nimalize kufundisha. Basi bwana akapiga magoti pale mpaka kipindi kikaisha. Ticha akaenda zake baada ya kumaliza kufundisha. Baada ya vipindi, Lea anamwambia Sharon kuwa leo hawezi kwenda na yeye nyumbani, maana kuna sehemu kidogo anataka akapitie. So hivyo atafute tu namna ya kufika nyumbani. Kisha Lea akaondoka. Kidogo anatoka Sonia. Vipi kakako amekuacha? Ndiyo, ukasema nirudi peke yangu. Ah, okay basi. Twende nikupe lift kwenye gari letu. Basi so basi bwana, hakuna jambo liloharibika. Akapanda kwenye gari ya kina Sonia wakaondoka zao. Upande wa pili Gift anamkokota mama yake, ndio tunajua bwana. Kumbe ndio sababu mpaka anachelewa shule kila siku yani. Anapoamka asubuhi inabidi ampeleke mama yake hospitali ambapo anapatiwa huduma, na baada ya hapo anamfuata mama yake kumrudisha nyumbani. Na kumbe Lei aliliona hili akajihisi mkosefu sana. Kama unakumbuka mshikaji alikuwa akimcheka. Unakumbuka hiyo? Unakumbuka sasa eh? Basi bwana, mshikaji akaendelea kumfuatilia mpaka akafika alipokuwa anaishi Gift na kumkuta akifua nguo. Mshikaji alimuonea sana huruma. Inauma sana hii, kwa sababu yeye hakuwahi kupitia maisha kama haya magumu kinoma. Na ndipo Lea akagundua sababu ya Gift kuchelewa shule. Kisha mwamba akaondoka. Na Gift ana wadogo zake wawili ambao mmoja ni Junior na mwingine ni Kate. Gift alikuwa mpaka na akiwalisha wadogo zake kwa upendo na kuwafariji. Maana Gift yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mama. Hiyo familia haina baba na mama, ndo kama unavyoona ni kilema na pia ni kipofu. Basi bwana Gift alikuwa akifanya biashara yake ya kuuza maandazi baada ya kutoka zake shule. Ndio hiyo biashara ambayo ilikuwa ikimsomesha yeye na kulea wadogo zake. Lei bado yupo kwa mbali anamfuatilia na kumchungulia. Kesho yake tena Gift